Nguvu wapambanaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, na mbele yako ni mamalkia wa nguvu, lakini mamalkia wa nguvu ambao wamekuja katika kushuhudia tuzo hizi katika kanda ya kati Dodoma. Wakati unaingia tayari nilikuwa nimemkaribisha mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Malkia wa Nguvu, na Bi Lilian Masuka yupo sasa kuendelea kukaribisha rasmi na kuelezea Malkia wa Nguvu na safari yake. Lilian Masuka, karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, ninao furaha sana kukukaribisha kwenye msimu wa 9 wa tuzo za Malkia wa Nguvu. Na kwa kanda huu ni msimu wetu wa pili. Tuzo hizi zilianza kama movement ya kutambua michango ya wanawake wanaofanya mambo tofauti. And for 2025 tumeanza safari yetu Dar es Salaam, tukatoka tukaenda Mwanza, then tukaenda Mbeya na sasa tuko Dodoma. Throughout Clouds Media Group tumeenda na kauli mbiu inayosema twende duniani, tukimaanisha kwamba we are dedicated kubadilisha mindset za wanawake kupitia tuzo hizi za Malkia wa Nguvu, ambao unaona kwamba umati wote huu umekusanyika kusherehekea wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwenye kazi sekta mbalimbali. Lakini pia sisi kama Clouds Media Group we are dedicated to train women kupitia mafunzo yetu ya maarifa na tuyajenge, ambapo so far, ndugu mgeni rasmi, tumeweza kuwa train zaidi ya wanawake 2000 one on one, tukiwafundisha kuhusu mafunzo ya biashara, ujasiriamali, afya ya akili, ukatili, social media management, digital marketing and so much more. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tumeweza kuzunguka na kuongea na wanawake kupitia pillar yetu ya street activation, ambapo tumeona kwamba sauti za wanawake inabidi zifikiwe katika ile level ya chini kabisa, ambapo through this pillar tumeweza kufikia zaidi ya wanawake 50,000 kwa kuongea nao, kuwapatia mafunzo, kucheza nao michezo mbalimbali, lakini lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba tunawanyanyua kiuchumi. Thirdly, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuanzisha na kuintroduce a new pillar ambayo inafahamika kama Malkia Exposure, na nina furaha kukwambia kwamba tunategemea kupeleka wanawake 100 nchini China, ambapo tutawapeleka wakajifunze juu ya technology, wakajifunze juu ya masoko, wakajifunze juu ya artificial intelligence, wakajifunze juu ya swala zima unawezaje kubadilisha biashara yako iwe katika level ya kimataifa. And finally, ndugu mgeni rasmi, tumekusanyika hapa wote jioni ya leo kuhakikisha kwamba impact tuliyofanikiwa kuipata mwaka jana, ambapo tuliwafikia zaidi ya Watanzania milioni 30 kupitia social media pages zetu, kupitia Radio Clouds Media Group, kupitia Clouds TV, inaendelea kudouble for 2025 hadi 2030. Na ndugu mgeni rasmi, tunatarajia kwamba usiku wa leo utapata wasaa wa kuona wanawake wa kanda ya kati hususan hapa Dodoma wamejikita katika vitu gani, na vitu hivyo tunaamini vitatumika kama lesson ya kubadilisha mindset ya watu wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo za Malkia wa Nguvu ziko hapa kubadilisha mindset. Mindset as kutengeneza new role models kwa vijana wetu wa kike wanaokua. Jiandae ndugu mgeni rasmi kuwaona a lot of women who are billionaires, a lot of women who are game changers. Na naomba nikupe tu mfano kidogo. Usiku wa leo kupitia one of our winners anaitwa Mama Doris Ruvanda. Wakati tunakutana naye mwaka jana alikuwa tu ana wafanyakazi kama 100. But this year as we went back to Mbeya tumekuta from a ripple effect, nikimaanisha katoka kwenye wafanyakazi 100 hadi 230.
Hivyo basi lengo letu ni kuwatengeneza Mama Doris wengi na wengi zaidi kupitia mafunzo ya Maarifa na Tuyajenge, kupitia Malkia Exposure ambapo wakajifunze nje ya mipaka, kupitia street activation. Bila serikali kutuunga sisi mkono hatuwezi kuyafikia hayo yote. Bila all of these stakeholders kutuunga mkono hatuwezi kufikia haya yote. The journey ya kubadilisha mindset ya Watanzania si yetu sisi tu Clouds Media, bali is a communal effort. Na naomba nikupatie nafasi kwa uchache tu uweze kuangalia safari yetu ya miaka 9 ilivyokuwa.